Baba Mwadhama, nakupongeza kwa jubilei yako ya miaka 50 ya upadre. Lakini mimi ni mwandishi wa habari ambaye nimekuwa nikiambatana na wewe takriban miaka 4 5 hivi, na baadhi ya homilia zako zingine ziko kichwani mwangu. Lakini leo nina furaha kusimama hapa mbele kwa nafasi hii adhimu kabisa, na naomba sasa sauti yako ambayo nimeitunza ndani ya moyo wangu, na Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi naye amekuwa ni shuhuda wa sauti hizi, na yeye nimemwambia sauti yake iko jikoni na ungua ungua. Basi naomba sasa nimkaribishe Mama Anne Makinda aweze kumkaribisha Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Baba Askofu Mkuu mstaafu Kardinali Pengo aweze kuzungumza.
Asante, asante. Kwa kweli tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote kwa kweli niwapongeze sana. Mheshimiwa Mnyika, naomba ukae kimya, kwa sababu bunge lina sheria zake, na ninaomba Zitto Kabwe na wewe unyamaze, unyamaze kabisa. Kwa hayo machache, naomba sasa nimkaribishe baba yetu Mwadhama anayesherehekea miaka 50 azungumze nasi. Naomba tukae tulie kimya. Afande Gondo, naomba tulize dhoruba.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi ambaye kwa nafasi yake iliyo njema ametukutanisha pamoja. Ndugu zangu, nafasi tuliyo nayo katika kazi ya uinjilishaji ni nafasi ya pekee ambayo inatuleta karibu, na hakuna mmoja wetu anayesema kwamba anaweza kujigamba kwamba yeye amevuviwa na Roho Mtakatifu.